Mambo vipi mtazamaji wa Mwalu Online TV, karibu sana kwenye Mwalu News. Mimi naitwa David Museke ndiye ambaye nakukaribisha kwa muda hapa. Kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu zinapotoka. Karibu sana kwenye muda huu. Likiwa bado halijapoa lile la klabu ya Yanga kule Afrika Kusini, sasa bwana, shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemteua refa Beida Dahane aliyechezesha mechi ya Mamelodi na Yanga Ijumaa iliyopita kuchezesha mechi za soka za mashindano ya Olimpiki itakayofanyika Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11 mwaka huu. Dahane mwenye umri wa miaka 32 ni miongoni mwa marefa 12 kutoka Afrika ambao wamepata fursa hiyo, huku sasa jumla wakiteuliwa marefa 89 kutoka nchi tofauti duniani. Marefa kutoka Afrika walioteuliwa kuchezesha Olimpiki hiyo mwaka huu ni pamoja na Karibobi Bochwali kutoka Morocco, Mahamud Ismail kutoka Sudani, Diana Chikotesha kutoka Zambia, Fatiha Jermoumi kutoka Morocco, Elvis Nopue kutoka Kameruni, Stefini Yembe kutoka Kenya, Mahamud Ashul kutoka Misri, Lailou Benabram kutoka Algeria, Ahmed Abdulrazak kutoka Djibouti, Emiliano Dosi Santos kutoka Angola na Shamila Nabada kutoka Uganda. Ijumaa iliyopita Dahane alizua mjadala baada ya kukataa bao la kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki ambalo kwa mujibu wa baadhi ya picha za video na mnato mpira ulivuka wote mstari wa goli, ingawa kwa uamuzi wa refa haukuvuka wote. Katika mchezo huo Yanga iliondolewa kwenye hatua ya ligi ya mabingwa Afrika kwa penati 3-2. Mimi naitwa David Museke na hii ni Mwalu Online TV. Endelea kusubscribe, endelea kushare kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.